Kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa The World News, karibu tena uweze kupata yanayojiri katika ulimwengu, lakini tutazame hapa Afrika ambapo Sudan imekataa wito wa Umoja wa Mataifa wa kutumwa kikosi huru kisichoegemea upande wowote kuwalinda mamilioni ya raia waliolazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea vya zaidi ya mwaka mmoja sasa. Vita hivyo vilivyoanza mwezi Aprili mwaka jana kati ya jeshi rasmi na wanamgambo wa kikosi cha dharura RSF vimepoteza maisha ya maelfu ya watu na kusababisha mojawapo ya majanga mabaya kabisa kuwahi kutokea ya kibinadamu kushuhudiwa kwa miaka hivi karibuni. Wataalamu huru wa Umoja wa Mataifa wamesema siku ya Ijumaa Septemba 6 kwamba kikosi chao cha kusaka ukweli kilikuwa kimegundua matukio ya kutisha ya uvunjaji wa haki za kibinadamu uliofanywa na pande zote mbili ambao unalingana na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Wataalamu hao wametolewa wito wa kikosi huru na kisichoegemea upande wowote chenye jukumu la kuwalinda raia kutumwa nchini Sudan bila kuchelewa. Hata hivyo, wakati huu kila upande upo tayari kupambana kuchukua mamlaka. Wizara ya mambo ya nje ya Sudan ambayo iko chini ya jeshi linaloendeshwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan imesema kwenye taarifa yake siku ya Jumamosi kwamba serikali ya Sudan inakataa mapendekezo yote ya kuwa na kikosi cha Umoja wa Mataifa. Badala yake, serikali ya Sudan ililiita Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa ambalo liliunda timu ya kusaka ukweli mwaka uliopita kuwa ni chombo cha kisiasa na kisichokuwa cha uhalali, na ilisema mapendekezo ya kikosi hicho yanakwenda kinyume kabisa na majukumu yake. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema raia milioni 8 wamelazimika kuyakimbia makazi yao na kugeuka kuwa wakimbizi ndani, huku wengine milioni 2 wakikimbia nchi za jirani. Hata hivyo, jeshi la nchi hiyo laituhumu RSF. Kwa mujibu wa shirika la habari la DW, zaidi ya watu milioni 25, zaidi ya nusu ya raia wa nchi hiyo, wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Sudan ilikituhumu kikosi cha dharura RSF kinachoongozwa na naibu wa zamani wa Burhan Mohamed Hamdan Daglo kwa kuwalenga kwa makusudi raia na taasisi za kigeni. Ulinzi wa raia unasalia kuwa kipaumbele cha juu kabisa cha serikali ya Sudan, ilisema taarifa hiyo. Mbali na kukataa wito wa timu ya wataalamu ya kuwekwa marufuku ya silaha dhidi ya Sudan, taarifa hiyo iliongeza pia jukumu la Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa ni kusaidia mchakato wa kitaifa badala ya kusaka njia ya kuleta mifumo ya nje kuingilia mambo ya ndani. Hayo yanajiri wakati familia kadhaa zikikimbia viunga vya kaskazini vya mji mkuu wa Sudan, Khartoum, siku ya Jumamosi baada ya mapambano kupamba moto kati ya pande hasimu karibu na kituo muhimu cha kijeshi. Wapiganaji wa RSF walivamia kambi ya kijeshi ya Hatab kaskazini mwa Khartoum tangu siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa shirika la SUNA liliwahi kuripoti kwamba Burhan ambaye ni mwenyekiti wa baraza la utawala la Sudan alifafanua kuwa hakuna kipingamizi kwa kukaa na wawezeshaji wa jukwaa la Jeddah katika kujadili namna ya kutekeleza tamko la Jeddah na kukariri kwamba Sudan inapinga kutanuliwa kwa idadi ya wapatanishi. Imesema ipo tayari kupatanishwa, lakini mnamo Agasti 14 mwaka huu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Burhan na kumhimiza kutuma ujumbe wa jeshi kwenye mazungumzo hayo. Shirika binafsi la tovuti binafsi la El Balad News liliripoti likinukuu vyanzo vya Sudan kwamba ujumbe wa jeshi la Sudan ulitarajiwa kuwa Geneva. Mtazamaji wa The Hill News, hayo ndio ambayo yanaendelea katika nchi za Afrika, hususan katika nchi ya Sudan ambayo ipo katika mzozo baina ya mahasimu wawili ambao wanagombea madaraka. Zaidi, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikuletea kila linalojiri ndani na nje ya Tanzania, lakini pia ndani na nje ya bara la Afrika. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu, hususan masuala ya kisiasa, ya kiuchumi pamoja na ya kijamii. Endelea kuwa nasi wakati wote.